Naibu Waziri wa Maji Maryprisca Mahundi amewataka wasambazaji wa mabomba ya ujenzi wa miradi ya maji kuharakisha ili kuepuka kuwa kikwazo cha kukamilika kwa wakati miradi hiyo inayotekelezwa na serikali kwa fedha zitokanazo na mpango wa maendeleo kwa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19. Ameyasema wakati wa ziara yake wilayani Meatu mkoani Simiyu mara baada ya kukagua maendeleo ya miradi miwili katika vijiji vya Mwamanimba na Mwanduitinje, huku akiongeza kuwa kwa mujibu wa mkataba bado wapo ndani ya muda, lakini kutokana na kasi ambayo Wizara ya Maji inatamani kumpa heshima Mheshimiwa Rais, wanapaswa kwenda na kasi ya wakandarasi ili malengo yafikiwe.
Kwa wale ambao wamepata bahati ya kupata nafasi ya kusupply vifaa vya kazi kama mabomba, mkataba tuliousaini bado wapo ndani ya muda. Kwa hapa mkoa wa Simiyu anaye supply mabomba ni Kahama Pipe Industry. Kwa hiyo nipende kuendelea kutoa wito Pipe Industry kutoka Kahama wafanye kazi usiku na mchana. Namna ambavyo wakandarasi wanaweza kujibidisha na kufanya kazi kwa kufupisha muda ili huduma iwaendee wananchi, basi wao kama wasambazaji wa mabomba hawapaswi kuwa kikwazo, kwa sababu wapo bado ndani ya mkataba, muda wa mkataba. Lakini hili ni angalizo, tukiamini kwamba wasiwasi wako ndo akili yako.
Awali mkuu wa wilaya ya Meatu Fauzia Hamidu amesema upatikanaji wa maji wilayani hapo ni asilimia 60.8, huku akiongeza kuwa wameshapokea kiasi cha shilingi bilioni 1.4 kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maji.
Kwa hiyo kwa ujumla hali ya wilaya ya upatikanaji wa maji ni asilimia 60.8. Kwa mwaka 2021 tu 22 hadi sasa tulishapokea shilingi bilioni 1.4 kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maji ambayo ipo katika maeneo mbalimbali ikijumuisha ujenzi, uchimbaji wa visima au kutafuta vyanzo vya maji, lakini upanuzi wa miradi ambayo ilikuwepo toka awali. Katika hizi fedha za Uviko tuna miradi miwili ya Mwamanimba na Mwanduitinje.
Kwa upande wake, meneja wa wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA mkoa wa Simiyu Mhandisi Mariam Majara anasema miradi yote itakamilika mwezi Aprili, huku akiongeza kuwa changamoto iliyobaki ni upatikanaji wa mabomba. Aidha, Mhandisi Majara amesema mahitaji ya maji kwa mkoa huu ni lita milioni 50, lakini mpaka sasa uzalishaji wa maji ni lita milioni 33. Mbali na hayo, ameongeza kuwa mkoa huu una changamoto ya vyanzo vya maji, lakini kwa kushirikiana na mkurugenzi wa bonde la Ziwa Victoria wanaendelea na zoezi la kutafiti vyanzo ndani ya mkoa huo.
Changamoto kubwa iliyobaki ni upatikanaji wa bomba. Tunaweza sisi tukakamilisha lengo letu la kukamilisha miradi mwezi Aprili, lakini tukawa tujapata bomba. Kwa sisi kama RUWASA Simiyu tunaendelea kufuatilia tuweze kupata bomba zile, kwa mfano kwenda katika maeneo yale. Kwa tutakapopata bomba tunakuhakikishia ukija mwezi wa 5 utakuta wananchi wa mkoa wa Simiyu katika miradi 9 ambayo ni mkombozi mkubwa watakuja kupata maji safi na salama. Tegemea miradi yote hii ikikamilika kutekelezwa mjini na vijijini, tutaongeza upatikanaji wa maji kwa asilimia 18.8. Manake tutatoka asilimia 66 zilizopo sasa katika mkoa wetu wa Simiyu mpaka asilimia 84.8. Tuna changamoto kubwa ya vyanzo vya maji. Kwa kushirikiana na mwenzetu mkurugenzi wa bonde la Ziwa Victoria, tunaendelea na kutafiti vyanzo katika mkoa wetu. Mwaka huu wa fedha tumepanga kuchimba visima virefu 18 ambao tayari tumeshaingia mkataba na mkandarasi kwa ajili ya kuchimba visima hivyo. Muda si mrefu ataanza kazi.
Mbali na kugusia changamoto ya mabomba, mkurugenzi wa Mponela Construction Company Limited Dickson Mwaipopo anasema wamejipanga kuhakikisha wanakabidhi miradi hiyo ifikapo Aprili mwaka huu.
Kwa asilimia kubwa na tumejipanga. Kazi tunaanza asubuhi mpaka saa 12 tunafanya kazi. Tumeanza kusuka kitako kama ambavyo mnaona pale juu, na nondo zimeshakunjwa tayari. Kila kitu kimeshasogea. Kwa hiyo naamini by Jumanne tutakuwa tumeshamimina, tumeanza kusimamisha tengi na tofali za tengi pia na zenyewe zipo. Kwa hiyo naamini vile ambavyo tumepanga mwezi wa 4 kuwa tumekamilisha, tutakuwa tumekamilisha mwishoni.
Kwa mujibu wa mikataba, miradi ya maji inatakiwa kukamilika Juni 2022, lakini kwa mkoa huu wa Simiyu tayari baadhi ya miradi imeshaanza kuwanufaisha wananchi, huku mingine ikitarajiwa kukamilika mwezi Aprili 2022. Kutoka hapo wilayani Meatu mkoani Simiyu, mimi ni Anita Balingilaki.